Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Yes, mwanafunzi wa kidato cha tano katika shule ya sekondari ya Mbezi mwenye umri wa miaka 19, Juma Idi, amefikishwa katika mahakama ya wilaya Kinondoni kwa kumpa mimba mwanafunzi wa darasa la tano wa miaka 14. Aliyepewa ujauzito anasoma shule ya msingi Kunduchi tayari na ameshaanza kliniki katika zahanati ya Tegeta na mpaka hivi sasa ujauzito wake una miezi 5. Wakili wa Jamhuri Daisy Makakala jana Septemba 26 amedai tarehe tofauti kuanzia Aprili hadi Septemba mshtakiwa alimwingilia kimwili mwanafunzi huyo huku akijua ni kosa kisheria. Baada ya kusomewa shtaka hilo, mshtakiwa alikana kosa na wakili Makakala alieleza mahakama kuwa upelelezi haujakamilika na kumwomba hakimu apange tarehe nyingine. Hakimu alimweleza mshtakiwa kuwa dhamana yake iko wazi kwa kuwa shtaka hilo linadhaminika. Mshtakiwa alitimiza masharti ya dhamana na akaachiwa. Aidha, mlezi wa aliyepewa mimba amesema alimpokea mwaka 2016 kama mfanyakazi wa ndani, lakini baada ya kumwona kuwa bado ni mdogo aliamua kumtafutia shule. Kipindi hili linatokea Dar es Salaam pia wanakijiji 35 mbaroni kwa tuhuma za mauaji. Ni wakazi wa kijiji cha Magange wilayani Serengeti mkoani Mara na wanashikiliwa na polisi wakituhumiwa kuwa watu watatu. Mkuu wa wilaya Nurdin Babu amesema jana Septemba 26 kuwa watuhumiwa walikamatwa juzi wakituhumiwa kuua watu waliodaiwa kuiba ng'ombe. Aliwataja waliouawa kuwa ni Magori Nyamhanga na Nyangeresi Mahemba ambao ni wakazi wa Kamugesi pamoja na Maro Magoli mkazi wa Magange. Aidha, ameeleza kuwa upelelezi wa polisi unaendelea kabla ya watuhumiwa kufikishwa mahakamani na sheria kuchukua mkondo wake. For more stories, kaa karibu na SamMisago. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu SamMisago. Pia tembelea fanpage zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.